Hatari sana. So tukizungumzia Wakateezo, ni crew ya watu wangapi au ni msanii mmoja?
Yeah. Yeah. Ah, ni mtu mmoja, yeah, isipokuwa nyuma yake pia kuna watu
Aha. Kibao sio.
wengi sana.
Hatari sana. So kwa msikilizaji ambaye anakusikia time hii, labda angependa kujua your name.
Yeah. Ah. Sasa sema tena.
Kwa msikilizaji ambaye anakusikia time hii angependa kujua your name, what's your name?
Ah, my name.
Eh.
My name is Wakati Idris. Jina langu la music Wakateezo, kwa sababu nimeamua niongezee tu pale mbele, lakini real name ni Wakati.
Wakati au sio?
Yes.
Wakati hatari sana. So sasa hivi bana tumeona kwenye game wasanii wengi wamekuwa wanafanya style hii kama ya muziki wa kuchezeka, chezeka chezeka.
Ndio.
So kwako wewe wakati unatarajia kuitoa ngoma ya Matikitaka hii, ni kitu gani ambacho uliangalia?
Ndio. Ndio.
Uliangalia trend sasa hivi muziki fulani ndio na trend au ni kitu gani ambacho ulifikiria?
Hamna, mimi nimeanza toka muda tu muziki wa staili hii. Isipokuwa kwa vile sasa hivi unaona watu wana trend, unaonekana mimi kama nimefuatisha watu, lakini nimeanza muda pia kwa sababu pia ni dancer. Kwa hiyo unahitaji kufanya vitu ambavyo vya kucheza, sio vya kupoa, yani upoe sana. Kwa hiyo kwa sababu pia nacheza na kuimba, kwa hiyo ndio maana unakuta nyimbo zangu nyingi ziko mpela mpela, yani
Yeah. Hatari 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 hatari.
Yeah.
Vya mimi Mnyamwezi ni moja kati ya tunakufuatilia, nimeona unapiga mashow sana.
Ndio.
Show sana umekong'ota mzee, au sio? Hatari sana. So unazungumziaje unapoona ni show reaction inakuwaje?
Kikubwa mnaga makosa.
Okay.
Kutana kwenye jukwaa kwa sababu watu wenyewe wanaelewa, sio watu wabaya kwa stage na timu yangu nzima.
Mm.
Kwa hiyo tukiwa kwenye stage watu wenyewe wanaelewa ukali wetu, unyama wetu. Kwa hiyo kwenye stage huwa hatupendi sana kuongea kwa sababu kwenye radio au television mtu anakuona, kwenye radio anakusikiliza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwenye stage anahitaji kuona utofauti, unafanyaje, kwa sababu mtu hataki tu kukuona tunaimba.
Okay.
Watu wameimba sana. Huwezi mshinda Michael Jackson kwa kuimba.
Mm. Yeah, hatari sana. Umekuwa na malalamiko kwamba watu ambao wanaimba muziki wa kuchezeka sana kwenye stage design kama wanakuwa wanapiga makelele. Comments kama hizo unazisikiaje? Sababu watu design kama wanataka muziki fulani wakusikia unaimba. Hata maana wanapiga makelele akiingana narusha maji na vitu kama hivyo.
Hamna. Ila isipokuwa mtu unajua mizuka hawezi kuizuia.
Mm.
Muda mwingine mtu anakuwa mizuka inakuja, kwa hiyo unakuwa huna jinsi, kwa hiyo unaamua tu vile kufanya unavyojisikia, lakini kwa sababu ya mizuka, sio kwamba ni fujo au vipi. Mizuka ikiwa imekuzidi na ile vibe la watu kibao raia, wewe mwenyewe unakuwa na mizuka inaongezeka mara 100.
Okay. Hatari sana.
Yeah.
So wakati au sio?
Yes sir.
Turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Wewe siku gani ambayo uligundua kabisa mimi na talent ya kuimba? Nani aligundua talent yako?
Mimi mwenyewe niligundua.
Mhm.
Yeah, kwa sababu nilifanya dance muda mrefu na nikaishi na wasanii muda mrefu.
Mm. Mm.
Yeah, nikagundua kwa chini ya jua hamna kinachoshindikana.
Okay.
Chochote unaweza ukafanya, isipokuwa tuwezi kuziba riziki, lakini chochote unaweza ukafanya na watu wakakuelewa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo niliona nastahili kufanya hivi vitu na ndipo mara yangu ya kwanza naingia moja kwa moja, nafikiri na miaka kama wa pili sasa hivi.
Okay. Mm. Hatari sana, hatari sana. Lakini mambo yanaenda balaa balaa, matikitaka kama yote mzee.
Yeah. But
Nakubali sana. Naona umekuja na Wanyamwezi hao, wenyewe ni watu wabaya
watu wabaya.
Yeah.
kabisa. Hebu mwangu sogea cheza na microphone kidogo mwanangu. Na wewe kwa wakati mwanangu wewe unasimama kama nani yani?
Ai bwana, mimi nasimama kama dancers ya Wakateezo ya.
Dancer wake au sio?
Yeah.
Hatari sana.
Si mchezo.
Hatari sana. Kwa jamaa akitoka rekodi ngoma na wanaletea nyewe mnatafuta style za kucheza.
Toshi.
Ya pia tunashauriana, alafu pia yeye ndo msimamizi kila kitu.
Au mnashauriana? Ni nyie peke yao mnashauriana? Eh. Okay.
Ya kwa hiyo anaturuhusu kwamba tufanye hivi vijana tunaua.
Mnaua, mnaenda ile hatari hatari.
Ya lakini kwamba kila kitu ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Blaza eh.
Hatari sana.
Pia hatuwezi tunga nyimbo kabla ya kupata style yake.
Ah.
Kwa hiyo ndio maana hiyo unakuta inaitwa Matikitaka, lakini ilianza kutungwa style ndio nyimbo ikafuatia.
Ya ndio ikafuata nyimbo. Ikafuatia au sio? Nakubali wazee, nakubali sana. Wewe Mnyamwezi?
Oya, inakuwaje? Oya, kama kawaida vipi?
Inakuwaje mzee? Kama kaa.
Yes.
Nani mmoja kati ya madansa wake wakati?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mi ni mtu mmoja ambaye wa karibu sana ambao tunashirikiana maswala pamoja na kazi, kwa sababu unajua katika kufanya kazi ni lazima kuwa na mtu wako wa karibu ili mradi upate kutengeneza kitu kizuri.
Eh. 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 Okay.
Kwa ni mtu mmoja ambao wa karibu yake sana pamoja na densa pia, kwa sababu pia mi pia na uwezo wa kucheza kama madensa wote sisi tunaofanya.
Karibu sana. Okay.
Bwana wewe umesema ni mtoto wa karibu, au sio?
Yeah.
Unamzungumziaje jamaa katika swala la kazi? Ni kwamba anakuwa mkali sana kiivo au
Yeah, kwa kweli unajua kwa sababu kama alivyosema awali kwamba yeye ni dancer ni muda mrefu sana. Sawa, kwa na hata pia kitu ambacho anakifanya naamini kwamba anakijua nini anafanya katika mziki huu. Na kashasoma mazingira mengi sana pamoja na wasanii ambao washafanya nao kazi before.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi kiukweli kazi nzuri na hope kwamba mwaka huu 2021 huu eh bwana, yani kuna babala sana.
Kuna mabalaa.
Hatuwezi kuongelea kwa sababu ni vitu ambavyo vipo behind, but ila tunaomba tu kwamba mashabiki zetu pamoja na watu ambao karibu ndo ambao wanaupenda mziki wetu.
Au sio? Mambo yanaenda hatari sana sana. Vyuma.
Tunajua kwa sababu tuna mashabiki sana.
Okay.
Ila tunajaribu kutengeneza kazi yetu ili izidi kufika mbali na tupate washabiki tofauti na nje ya nchi ya Tanzania.
Iende. Izidi kufika mbali. Okay.
Kwa hiyo tunaomba kwamba wasijali kwamba vitu vipo na tunavitengeneza na vinakuja. Kwa hiyo yeah, kama hivyo sasa.
Hatari sana. Nakubali mwenyewe mwezi. Bwana wakati tupige story.
Oyo.
Mwana sasa hivi wewe unasimama mwenyewe una management?
Mi nasimama mwenyewe tu.
Okay. Sasa tunaona mzee, yani kuhusu wasanii ambao wanaanza kana industry, yani kujisimamia mwenyewe inakuwa ni ngumu sana.
Ni kweli kwa sababu kutokana pia mziki wa Tanzania vile ulivyo, ni ngumu sana.
Sababu ulipie audio, ulipie video, kideo hapo da. Asa wewe unawezaje zaje au ukiachana na music una mchongo mwingine unapiga ambao yani music ndio kama biashara B au sio?
Hamna, unajua
Kwa sababu isua kidogo yani.
ukiamua kufanya kitu bwana, wewe usihitaji kusikiza pembeni, na hata kama huna msimamizi, wewe jitoe, msimamizi tu atatokea siku yoyote, Mungu atakubariki, atatokea muda wote, dakika yoyote. Kwa hiyo unatakiwa upambane mwenyewe.
Hatari sana.
Msimamizi hawezi akaja tu eti njoo nikusimamia wakati hajaona juhudi yako. Kwa hiyo hawezi mtu kuwekeza hela zake kwa mtu ambaye hajitumi. Ndio.
Hajaona juhudi zako.
Yeah.
So ikitokea sasa hivi kuna manager anataka kusimamia, ni vigezo gani ambavyo utaviangalia lazima awe navyo ndio aweze kusimamia wakati?
Kwanza unaangalia vile anavyohitaji yeye na unavyovihitaji, kama vinakizi mtafanya kazi, kama ukiona vikukizi basi inakuwa kila mtu na biashara zake. Yeah, baba.
Hatari sana, hatari sana. Bwana Wakatezo. Bwana sasa hivi tunauza sana ngoma zetu katika digital platform.
Oh yeah. Ndio.
Tukiachana na YouTube, ngoma zako sehemu gani nyingine ambazo tunazipata mzee?
Ziko kwa Audiomack, Spotify na Boomplay.
Spotify, Boomplay.
Kote yao unazipata Wakatizo Music. Pia ukihitaji kuongea na mimi au kuweka urafiki ikiwa kama mtu wangu wa karibu, tuwe pamoja kwenye Instagram Wakatizo Music pia. Same kwenye YouTube pia iko hivyo hivyo.
Okay, so mapokeo impact yani katika Audiomack na Apple Music na nyingine unazungumziaje?
Huko pia tutakuja hivi karibuni tu.
Streams unazionaje toka umeweka kazi zako?
Stream watu wanazipokea japokuwa ile soko kubwa mkubwa ambayo tunaohitaji, lakini kidogo kidogo ndipo siku zinaongezeka na watu ndio watapata kufahamu zaidi, lakini matokeo kidogo stream zake kidogo zinalizisha. Kwa hiyo kikubwa tuna keep going, hatuwezi simama, so tunahitaji kuendelea mbele ili kuhitaji watu wengi zaidi tunaowataka.
Okay. So turudi katika ngoma ya Matikitaka, au sio? Ndio project yetu mpya.
Yeah, babu.
Hatari sana. Idea ilipatikana vipi bwana?
Idea hii nafikiri tulikuwa tunaangalia mpira. Unajua tunapenda pia mpira japokuwa tunafanya mambo ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo tukaona kuna style alipiga mchezaji wa zamani sana JJ Okocha wa Nigeria. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiite jina hii style ya matikitaka iwe kwenye upande wa dansi.
Okay.
Kwa hiyo tukaimodify, tukaingiza kwenye dansi na ndio maana inaitwa matikitaka, lakini ipo kwa tofauti, ipo kwa upande wa dansi. Kwa hiyo tunahitaji tu watu waje kuona ile video letu jinsi matikitaka yanavyopigwa huko kwa upande wa dansi wakiachana na upande wa mpira.
Okay, hatari sana. So mkapamtoka hapo mkaingia beat ya piga nani project?
Biti amepiga K-Beats, wameshirikiana na Kita the Pro kutoka 24 Pro.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini una audio nyingi sana umesha record. Why ule mama Tikitaka itoke yani?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikizingatia ukajua sasa hii ndio time yake ngoma itoke?
Kikubwa kwamba tunaangalia kwamba ipo kwenye wakati sahihi wa kufanya watu wakaisikia. Kwa hiyo katika kusikiliza audio zetu zote tukaona Matikitaka ndio tumelizika nao kwa kuiachia muda huu wapo tunapobomu.
Okay. Okay. So umesema mmeridhika nao. Ni watu gani ambao unashauriana nao before hujatoa ngoma? Lazima mbishane kwanza. Iende isiende. Ni watu gani lazima mbishane kwanza?
Na ndio maana nilikwambia kuna watu nyuma yangu wengi, kwa hiyo watu tunajadiliana Kila mtu anafikiria kwa siku tatu, atafikiria fikiria zote na kunasikiliza. Hii ndo sahihi, basi kila mtu ana hoja yake, tunaangalia walikuwa wengi wapi, tunawafuatisha, tunabutua.
Hatari sana. Bwana, wewe unaamini katika collab na wasanii wakubwa ili uweze kutembea au sasa hivi kazi project zako wewe unasimama wewe kama wewe kwanza au collab zipo ndani tayari?
Yeah. Kufanya collab na msanii mkubwa sio ndio kufika mbali. Kwa sababu unaweza ukafanya collab na msanii ambaye anafahamika zaidi na zaidi, alafu kila kitu kagaramia vikaisha, mwisho wa siku yeye anakususia wewe kama wewe uende nao kila sehemu kuipromote.
Okay. Okay.
Unaweza kukuta pia mtu mwingine hata Instagram yake yeye haweki.
Aweki anaiacha.
Kwa hiyo unakutana da, hamna, sio muhimu sana kufanya na kazi na msanii mkubwa, isipokuwa tu mwenyewe upambane. Akitokea msanii mkubwa kufanya naye, fanya naye, lakini wasanii wengi wakubwa sasa hivi naona hawasupport wasanii wa chini.
Hatari sana, hatari sana. Bwana, wasanii wengi wamekuwa wanaambiwa kwamba wanapoingia kwenye muziki afu wakaoa tu wanashuka kimuziki. Kwa kweli mzee, ni aje mzee? Uogopi hiyo kitu labda bwana, bwana jamaa atakuwa sana majukumu ya familia afu ulizani kama muda wa studio atakosa.
Pia inategemea kwamba mtu unayemuoa umekutana naye kwa mazingira gani.
Okay.
Kwa hiyo wewe inakuwepo ni vitu kama hiko. Kwa hiyo kama unakutana naye kwenye mazingira ambayo amekuelewa na unao vizuri, unatakiwa unamwambia kabla ya kufika ile wakati wa kumuoana. Kwa hiyo sasa anakuwa anaelewa maisha yako kwamba ni hivi na yeye maisha yake yako hivi, basi unakuta mmeelewana, inakuwa sawa tu.
Ni hatari sana, unyamwezi sana, unyamwezi sana, unyamwezi sana. So bwana, design kama time hivi inaenda hivi kidogo.
Yeah.
Yeah, so la mwisho labda kuongea na mtu anakushabikia kwa anakusikia time hii.
Ndio. Kikubwa unachosema kwamba wafuatilie kazi zangu, wasichoke kwa sababu tumetoka upande wa dance tukaswitch kwenye music, lakini still tunafanya vile vile.
Okay.
So tunaomba tu wafuatilie kazi zetu kwa ukubwa zaidi na zaidi, kwenye YouTube Wakateezo Music, wa subscribe ili kila tunapoachia jiwe ndio linawafikia moja kwa moja.
Okay. Okay.
Audiomack Wakateezo Music, Spotify Wakateezo Music, Boomplay Wakateezo Music. So pia unfollow Instagram Wakateezo Music, Facebook page Wakateezo Music. Tunaweza kushare na ukanipa idea, wazo lako nini unakitaka, nitakifikiria kwa mwanangu.
Okay. Yeah man, hatari sana. Hatari sana, nakubali sana wanangu. Bwana, so kichupa lini kinatoka?
Ni kichupa kiko tayari, ila tunafikiria tu muda na saa, muda gani ili waweze kukiona Watanzania.
Okay. Bwana, ladies and gentlemen, tuko na Mnyamwezi anajulikana kama Wakati, Wakateezo wenyewe. Ngoma inajulikana kama Tikitaka kwa mara nyingine tena unasikiza kupitia Funky Friday Plus 255 Global Radio.
Yegiji. Akudinga kufula, akudinga kutola, akudinga kulilo, akudinga kufula, akudinga kutola, akudinga kulilo.
Cheki analinga, cheki anavimba, wenzie tunachinja, chinja. Cheki analinga, cheki anavimba, wenzie tunachinja, chinja.
Tulia chini.
Hauna lolote, hauna chochote, hauna.
Aga, gaba gaba, aga, gaba gaba, aga, gaba gaba, aga, aga, gaba gaba, aga, gaba gaba, aga, gaba gaba, aga.
Plus 255 Global Radio.
What?
Yeah.
Plus 255 Global Radio.